Habari, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka nywele hii nzuri ambayo unaiona. Okay? Mwanzo kabisa, kama ni mgeni, hakikisha unagusa batani iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Nywele tutakayotumia ni selfie kutoka Darling Tanzania, lakini pia tutakwenda kuisuka katika style ambayo itakuwa ni natural crochet, lakini ikiwa ni short one. Okay? Let us go to the point. Suka mistari kichwa kizima, kisha utachukua selfie yako na kuikata. Unaweza ukaikata mara nne, almost mara nne. Baada ya kukata sasa nywele yako, utaanza kuicrochet kama hivi ambavyo unaona. Ni rahisi sana endapo tu utafuata maelekezo ambayo sisi tutakupatia wewe kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo utaikata kisha utaanza kuicrochet. Jamani, usipake gel, usipake chochote. Kumbuka kwamba tunataka style yetu ionekane ni natural. Kwa hiyo jitahidi katika hilo. Na kitu kingine ambacho unapaswa kuwa makini kwenye kusuka nywele hii ambayo ni fupi, inabidi uwe makini nywele zako zilingane. Endapo nywele yako itapishana, okay? Hautapata muonekano ambao utakuwa ni mzuri, yani zitapishana mno. Unaona hizi za mwanzoni ambazo nimecrochet mwanzoni, hii nimegawa mara mbili. Lakini ukigawa mara mbili zitakuwa ndefu sana. Kwa hiyo ibidi nigawe mara nne. Kwa hiyo hizi unazoona zinaendelea huku nimegawa nywele yangu mara nne. Kwa hiyo unachukua ile selfie moja unaikata kipande cha kwanza, yani unaikata kati kwa kati. Alafu baada ya kuikata kati kwa kati, unaichukua ile tena uloikata unaikata tena. Umeona? Kwa hiyo ukija kuicrochet kichwani itakuwa ni fupi hivi. Usikate zaidi ya hapo, kwa sababu zikiwa fupi sana zitakusumbua kwenye kucrochet. Okay? Kwa hiyo una crochet kwa kupangilia kichwa kizima. Yaani pangilia, pangilia, pangilia mpaka kichwa kizima kifanyaje? Kijae. Kitu kingine ni kwamba tulishawahi kuwafundisha kusuka nywele za mikono. Tukawaambia kwamba mafunzo yetu sisi ni endelevu. Yaani kwa mfano leo umesoma nywele ya mkono, kwa hiyo itaendelea, labda utakuja kusoma nywele za kucrochet kama hizi. Itaendelea, utakuja kusoma kitu kingine. Kwa hiyo jitahidi jamani, kama una nia kweli ya kujua kusuka, jitahidi kufuatilia mafunzo. Yaani at least, yani kila siku uwe unasoma kitu kipya. Kwa sababu kwa mfano leo umemiss labda darasa hili la natural crochet. Kesho kupitia natural hii crochet itabidi tuende tukatumie style hii hii kutengeneza style nyingine, either kubana whatever na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jitahidi sana. Baada ya kucrochet kichwa kizima, sasa kitakachobakia hapo ni wewe kulinganisha nywele yako. Unaweza ukailinganisha kwa namna gani? Linganisha nywele yako either kwa kutumia mkasi. Mkasi ni rahisi sana kwa wewe ambaye bado ni unajifunza. Lakini wakati mwingine unaweza ukatumia hata ile mashine ya kunyolea sasa, ukainyoa nywele yako ikaa katika level au standard ambayo ni moja. Okay? By the way, mimi nilipenda hii nywele, kwa hiyo tulipomaliza tu kumsuka mteja wetu nikaona si haba, na mimi nikasuka nikapata muonekano huu. Kwa kweli nilipendeza sana, yani kila nikipita mtu anauliza, jamani Farida, hizo nywele umesukaje, umesukaje? Kwa hiyo yeah, jamani, just relax. Nitawatumia YouTube. Yes, and finally nimewaletea katika YouTube channel hii. I hope mtakuwa mmejifunza kitu, lakini pia mmeenjoy the video. Kwenye kuprune, chukua mkasi, linganisha nywele zako. Yaani unakata tu simple kwa kuzilinganisha. Upande wa mbele unaweza ukalaza baby hair nywele za mteja wako, usitumie rasta. Hata kama ni rasta zitokezee kidogo sana. Ngoja nitakuonyesha jinsi ambavyo sisi tumeonekana. Umeona zinavyokaa? Tumeziprune, yani tumezikata kata mpaka zikawa fupi zaidi. Yeah. Tumependeza sana sana sana. Kwa wale ambao tunatamani kusuka nywele hii 45,000 tu, kila kitu kwetu, na karibuni sana, tupo Tegeta Tanzania. Endelea kuwa nasi. Instagram natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook natumia Farida Othman. Mimi niseme asante na tukutane katika darasa ambalo linafuata. Kwaherini.